Rayvanny Vanny Boy, toto la Kinyakyusa, mtoto halali kabisa wa WCB na kijana wa Diamond Platnumz, amezidi kuwa pasua kichwa katika uongozi wa kambi hiyo ya zamani ambayo yeye alikuwa anajivunia kambi yake ya kujidai, mazingira yake ya kuishi, sehemu ambako ilikuwa ni ya kupatia ugali, lakini sasa ameshakuwa na kutafuta sehemu nyingine. Amezidi kuwa gumzo zaidi na kuzungumziwa katika maeneo hayo tofauti tofauti, huku viongozi hawakai, hawalali, hawana amani kutokana na kile kinachoendelea. Ikumbukwe tu kwamba kuondoka kwa Rayvanny kumetengeneza drama nyingi, lakini pia hakuonyeshi uadui wowote, isipokuwa kumekuwa na maneno ya chini chini ambayo mashabiki wamekuwa wakiyazungumza na wao wenyewe pande mbili wakishindwa kuyathibitisha, isipokuwa upande wa recording label yake ya zamani, nikimaanisha WCB, wamekanusha mara kadhaa kwa baadhi ya tofauti tofauti, jambo ambalo linaonyesha dhahiri kwamba hawa watu hawako tayari kukubali ama kusubiri brand yao ikishushwa, brand yao ikikosa nguvu kutokana na maneno ambayo yanaendelea mtaani, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza asiwe na ukweli kabisa. Sasa tangu Vanny Boy ametangazwa rasmi na Fiesta kupanda katika jukwaa hilo, kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Oze milioni 50 itakuwaje, Wasafi wamemruhusu, mkataba umeisha, au ndo tayari ameshalipa pesa. Kulikuwa na maswali mengi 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 sana. Sasa leo Hatua TV tumekuja na bonge moja la exclusive news ambayo asilimia kubwa ya watu hawajafahamu kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy. Kwa nini ni pasua kichwa kiasi hicho? Kwa nini alipoondoka wana uhitaji mkubwa zaidi wa kumuona tena? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, ambapo nitakujuza ukweli na uhalisia wa sintofahamu na pasua kichwa ya Rayvanny. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele pia itakayokujia ili uweze kuungana na familia kubwa kabisa ya Hatua TV popote kule ilipo. Na nikukumbushe tu kwamba timu nzima ya Wasafi Media, lakini pia Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB wako Zanzibar, ambako leo kuna show kubwa kabambe ya Diamond Platnumz inayofanyika huko Zanzibar, na hii umeita ni Full Moon Party ambayo ni mahususi kabisa kwake yeye pamoja na watu wengine. Viingilio vilitajwa, watu kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar waliambiwa watakiwa kulipa tickets ya 150,000 ambayo watapewa ni kama VIP class katika boti pamoja na meli watakayoondoka nayo, lakini pia na ndege vile vile itangaza uwepo wao. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ama wanatupia madongo juu ya hicho kilichokuwa kinaendelea, huku pia Rayvanny upande wa pili akiwa confirmed kwamba tayari katika ile jukwaa la Fiesta linalosimamiwa na Clouds Media, tarehe 17 kilele chake ama uzinduzi wake utakuwa ni Sumbawanga, ikiwa ni uwakilishi kwa namna ambavyo wao wametangaza kwamba Sumbawanga itawakilisha nyanda za juu kusini, kwamba wao ndo watazindua. Sasa katika lile container la burudani ambalo wao walikuwa wanalifungua, Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wataperform. Na ikumbukwe wazi kabisa kwamba Wasafi Media na Clouds Media ni watu ambao ni washindani wa kibiashara na hawapatani hata kidogo kibiashara. Unaweza kapiga story za kibinadamu kawaida, lakini kampuni mbili ambazo kibiashara ni antagonistic. Ni vigumu sana msanii yoyote ambaye anabebwa na Wasafi basi akapanda jukwaa moja tena la Clouds kwa wakati huo huo. Ni kitu kigumu sana, isipokuwa labda ni hao wasanii wanaojitegemea hao katika recording label ya Wasafi ndio ambao unaweza ukaona akaperform Wasafi akaperform na Clouds, kwa sababu wao hawana matatizo na vyombo vyote hivi vya habari. Na mfano mzuri kabisa ni Baisa Babylon Bees Mr. Brew, ambaye yeye anaperform karibia majukwaa yote ambayo mtu yeyote anaweza kamuita. Tumemuona katika jukwaa la EFM, mziki mnene kafanya makubwa na anaamsha kupita kawaida. Clouds na wao tayari wamemwita, kudhihirisha ni kwa namna gani kwamba ni legend, a living legend ambaye tuko naye sasa. Kwa Rayvanny, baada ya kusign deal la kuperform Fiesta, wengi wakawa na sintofahamu kwamba sasa ile tofauti iliyopo kati ya WCB pamoja na Clouds itakuwaje? Je, hii ni dhahiri kwamba Rayvanny ameamua kuanzisha ugomvi na Wasafi? Majibu ni kama ifuatavyo. Vanny Boy alishaweka wazi kwamba Chimbuko lake yeye ni Fiesta ambako ndiko alikotoka. Lakini pia Clouds ni kama mama zake, kwa sababu mtu aliyemuibua alikuwa ni DJ Feti kwenye kipindi ambacho alikuwa anaanzisha ile freestyle battle za hip hop. Feti alikuwa ni moja kati ya wadau wa hip hop sana kipindi hicho, na Feti tunafahamu kwamba ni mtangazaji mkongwe kabisa wa media hiyo ya Clouds. Hivyo aliweka wazi kwamba jukwaa lake la kwanza Rayvanny kuperform ilikuwa ni Fiesta tangu akiwa mdogo, na anasema nilikuwa natamani kipindi ambacho nakuja Mbeya upate nafasi ya kuperform lakini unakosa. Leo hii kwangu mimi ni heshima kubwa kuona narudi tena katika jukwaa kubwa la Fiesta. Na mbaya zaidi ama nzuri zaidi, anarudi katika jukwaa la Fiesta kipindi ambacho Fiesta pia haikuwepo kwa miaka kadhaa. Hivyo baada ya ukimya wa muda mrefu kidogo wa Fiesta, na yeye anarudi ikiwa ni uzinduzi mpya wa Fiesta mwaka 2022, na yeye akiwa ni msanii mmojawapo katika historia hiyo mara baada ya ukimya wa muda mrefu wa media hiyo kutoendesha tamasha hilo. Sasa kwa kuwa kuna utofauti kati ya Clouds pamoja na Wasafi, watu wakajua ndo tayari bifu inaweza kawa declared. Na bahati nzuri hakumzungumzia vibaya Diamond Platnumz, kwa sababu Mac Voice ambaye ni msanii wa Next Level Music ambayo iko chini ya Rayvanny Vanny Boy aliitwa na alikuwa ni moja kati ya vijana ambao waliperform katika show ambayo inasimamiwa na WCB kule Morogoro, na watu wakamuuliza kwa nini yeye hayupo kule ama hayupo katika party yoyote ya Morogoro. Ukweli ni kwamba aliweka wazi juu ya ubize ambao alikuwa nao alivyotangaza kufanya kazi na wasanii wa nyumbani. Anasema kazi zilikuwa ni nyingi sana, hivyo ana shoot video, yupo location muda mwingi, ratiba yake inakuwa fixed, na ndio maana Mac Voice alipotafutwa ikawa wazi kwa sababu tayari nafasi ilikuwepo kwa upande wake, lakini yeye alikuwa tight kidogo. Sasa jibu lake wengi wanasema ni kama anazunguka mbuyu hivi, ila ukweli ni kwamba tayari anawaumiza vichwa mabosi wa WCB kwa sababu kadhamiria kuondoka na pesa anailipa yote ili awe huru kabisa. Kwa nini vichwa viume? Ni kutokana na vipaji alivyonavyo Rayvanny. Kwa mfano nakumbuka kauli moja ya Babtale, anasema Rayvanny ni moja kati ya vijana ambao unaweza ukaenda naye site ama unaweza mkawa naye sehemu ya kufanya kazi usichoke, kwa sababu kwanza ni mcheshi, iko wazi, mwongeaji mcheshi, ana ukomedi ndani yake, lakini pia ni ana akili ya faster kwenye upande wa uandishi, kutengeneza melody na ubunifu vile vile. Hivyo Wasafi inapoteza mtu muhimu sana, na ndio maana kina Mkubwa Fella wanaangalia kwamba inakuwaje kijana kama huyu tumemlea mwenyewe, tumemkuza wenyewe, anaondoka kiasi hiki, kwa nini tunaruhusu anaondoka? Jambo ambalo kiuhalisia hata ungekuwa wewe lazima ungejiuliza, lazima ungezungumza kwamba inakuwaje mtoto wako mwenyewe anapotea, mtoto wako mwenyewe anaondoka nyumbani, ili hali wewe baba mzazi, baba mlezi, mama mzazi ama mama mlezi ungali bado unamuhitaji. Lakini nakumbuka Afande Sele katika mstari wake wa heshima alisema mtoto naye akikua, anasema baba atabaki kuwa baba, lakini mtoto siku moja mtoto atakuwa baba, ila baba atabaki kuwa baba. Lakini haimaanishi kwamba baba anaweza karudia utoto, ila mtoto naye akikua baadaye atamuita baba. Hivyo nadhani mtoto amekua, ni zamu yake kuitwa baba. Hii ni Hatua TV with you everywhere.